Mama Hasani, labda turudi nyuma. Turudi nyuma kwa jinsi tukio lilivyotokea na kwa jinsi fumanizi ulilofanya mpaka umefikia toka ya kuita kamera. Labda kwa nini kwanza ulianza kwa kuita kamera? Kwa nini uliita waandishi bana, njooni mshuhudie kinachoendelea? Na ulijua kabisa kwamba ni mwanao ndo yuko mle ndani. Sisi tulijua ni mtu mwingine kabisa tofauti na mwanao.
Niliita kamera ili huyu mtoto aumbuke kwa sababu amezidi sasa. Matukio yake yamekuwa makubwa.
Kwa hiyo sababu ilikuwa ni ya huyu.
Huyu huyu na huyo mtu mzima kisheti. Maana kila siku ni matukio ya watoto wadogo, watoto wadogo. Na urafiki nikaacha pembeni kabisa.
Lakini kwa alichokifanya Mama Hadija, kwanza yeye kama yeye unamsemeaje?
Mi Hadija kanikwaza. Kanikwaza kabisa. Yaani
Anafahamu kuwa amekukwaza?
sijajua yeye kama anafahamu, maana yule sinunda wa kuchukua vitoto vidogo. Kwa hiyo anaweza akawa anaona tu kawaida. Lakini amenikwaza na Hasani pia naye amenikwaza.
Tumeona umesukuma mlango. Umesukuma mlango tukaingia. Vipi, mlango ulikuwa wazi au walipitiwa tu wakaacha mlango, au kuna namna ulifanya mlango ukawa umeutengeneza mazingira fulani hivi ambayo inakuwa rahisi sana kuingia?
Yaani hivi iko hivi, huyu amekuja kumuona mtoto wake. Mama Hadija akawa yupo chumbani. Alivyokuwa chumbani akamuita huyu karibu ndani. Kwa alivyoingia tu yule mama naona kaanza kuvua nguo na huyu tena kuvua nguo, ndo mambo yao yakaendelea. Mimi ndo natoka huko naingia ndani nakutana na hayo matukio. Lakini lengo la huyu alikuja kumuona mwanae.
Na kwa jinsi hali ilivyokuwa, jinsi matukio yote yanaenda kutokea, wewe ulikuwa wapi?
Matukio mimi si nilikuwepo nje. Yaani mimi nikwambie nilikuwa nimetega sehemu. Sijui umenielewa. Mimi nilivyomuona Hasani kaja nikatega sehemu. Nikajua kabisa ule mama hawezi kujishikilia akimuona Hasani. Kwa hivyo Hasani alivyokuja tu kaingia ndani moja kwa moja. Kamkaribu moja kwa moja njoo huku ndani. Wakaingia ndani kule wakaingia ndani, wakaingia chumbani. Nikasema hapa tayari. Sasa leo huyu mama mtu mzima nataka nimuumbue. Kwa hiyo matukio mpaka huyu anakuja hajaniona huyu. Uliniona? Hakuniona.
Hasani, hukumuona mama?
Mimi nilivyoingia bi mkubwa sijamuona bana.
Lakini kwa mama alivyoingia ghafla, we ulipata picha gani pale yani? Kuna mshtuko wote ambao ulikutokea? Labda unajua kuna vitu fulani hivi unashangaa, unamwona mzazi, mama yangu ananikuta nipo kifua wazi, nipo na rafiki yake ambaye natakiwa nimuite mama. Wewe ulipata mshtuko gani pale?
Kiukweli mshtuko mkubwa ndio mwandishi, yani sitaki hata kuelezea tukio ndugu yangu, kwa sababu lakini nikielezea hivi naona hapa namkosea kama namkosea bi mkubwa. Kwa mkubwa nipo hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha bi mkubwa, maisha yaendelee. Mimi naomba
Lakini Hasani, wewe unavyohisi, Mama Hadija alikuwa anakutaka siku nyingi?
labda niseme hivyo mama, kwa sababu ni siku nyingi alikuwa ananisumbua kweli siku nyingi, lakini mambo mengine siwezi kumshirikisha mama yangu kumwambia kwamba hivi siku Hadija hivi, siwezi kumshirikisha bi mkubwa, lakini ni mambo mengi alikuwa ananitafuta, ananipigia simu. Lakini kwamba kumwambia bi mkubwa kwamba bana rafiki yako hivi na hivi, najua kabisa kwamba ugomvi ningeanzisha tena.
Kwa hiyo kumbe Hasani unataka kusema Mama Hadija ana namba yako ya simu?
Namba yangu niseme uongo, namba yangu ana
Ana namba yako ya simu.
na tena hapo alipata namba mpya kwa sababu kipindi kile nilibadilisha namba kabisa. Na sasa sijui nani alimpa ile namba, sijui alikuta kwa bi mkubwa kwenye simu akaichukua, hata sikuelewa alipataje.
Hasani, unasikia hayo?
Ndio nashangaa huyu mtoto alivyokuwa nyoka huyu mtoto.
Kumbe wako wanawasiliana bana. Wewe ulikuwa na taarifa, unajua kabisa kwamba Mama Hadija anawasiliana na Hasani?
Nilikuwa najua wapi babangu. Hey. Oh, sijui chochote mimi.
Ulikuwa hujui chochote?
Haya.
Hasani, unamficha mama bana. Kwani usimwambie mama kwamba Mama Hadija ananisumbua sana, ili mama ajue namna gani ya kukusaidia Hasani?
Ndio maana nasema huyu mtoto nyoka.
Ndio maana nasema nipo hapa kwa ajili ya kumuomba bi mkubwa msamaha.
Huyu mtoto ataniua, huyu mtoto ataniua.
Yaliyopita yamepita, amepita, isha mamangu, naomba nisamehe.
Yaani we utaniua, Hasani utaniua
Lakini mama Hasani,
Siwezi kurudia tena kuwa na ule
mwanangu.
labda nikuulize kitu.
mwanamke.
Wewe umekaa na mama Hadija na zaidi na nadhani ni zaidi ya wiki 2 3 mwezi. Kuna dalili zozote alikuwa anazionyesha kwako wewe juu ya Hasani kwamba labda anakupigisha story labda kuhusu Hasani nini?
Jamani, hajai kuniongeleshia swala la Hasani hata siku moja. Na tulikuwa tunapiga stori zetu tu kama stori zetu, lakini la kumgusia Hasani aka kumbe mwenzangu wanawasiliana, mimi sijui.
Okay, hapa ni mbele ya mtoto lakini hatuna namna, bidi tuulize hili swali. Mama Hadija amewahi kukupa story yoyote kuhusu labda wanaume
Mimi hajai kunipa zaidi ya huyo baba Hadija tu ndo ananihadisiaga habari zake basi.
kwamba anafanyeje?
Wameachana, anasema sijui wameachana, haipo naye tena. Yaani story tu za hapa na pale za kawaida basi.
Lakini ukimuuliza labda mipango mingine hana kuhusu mahusiano.
Na mimi sipendagi kumuuliza mtu kuhusu juu ya mahusiano yake, kama anataka kuendelea na kuwa na mahusiano hapana. Sisi tunapiga stori zetu tu za hapa na pale basi. Lakini nilikuwa sijui hata kama alikuwa anawasiliana na huyu mwanangu.
Sasa kwa lile lililotokea wewe unahisi nini kwamba Hasani ndio hivyo anaweza akajikuta ameingia kwa mama Hadija, au na wewe unaweza ukasema imetokea bahati mbaya?
Mimi sijui, atajua yeye huyu hapa, muulize. Sitaki hata kuongelea swala hilo.
Hasani ndio hivyo umeingia kwa mama Hadija, unaweza ukachomoka kweli?
Maswali mengine ya ndugu yangu kidogo nashindwa kujibu.
Si uongea maswali gani ya unayoyazungumzia wewe? Ongea. Tena uongee hapa, tena uongee hapa hapa.
Hasani
Hapa nipo na bi mkubwa sasa, maswali mengine nakuaga kidogo nashindwa kuongea ndugu mwandishi.
Kazi kunitia aibu tu.
Lakini kikubwa tu mimi siwezi kurudia tena kuwa na ule mama.
hawezi kurudia.
Wewe huyo.
Naongea mbele ya mama yangu hapa.
Wewe.
Siwezi tena kamwe, siwezi kurudiana tena ule mama.
Kwa nini hawezi kurudia?
Yaani siwezi kuwa naye tena. Na hivi nitamkwaza mama yangu tena kwa sababu tayari nipo kwa ajili ya kumuomba msamaha mama yangu anisamee kilichotokea.
Wewe endelea naye.
Kwa hata nikimrudia tena sasa nitakuwa nafanya sasa, yani hapo nafikiri hata mama hapo anaweza kaniachia hata lazi. Kwa mimi mama yangu nampenda na mheshimu. Sitaki tokee tena kumkosea mama yangu kwa hiki kilichotokea.
Mama Hasani mwanao anasema anakupenda, anakuheshimu. Wewe hiyo kauli unaichukuliaje kama mzazi?
Mimi sina pingamizi. Kama ameomba msamaha basi haina budi kumsamehe, ila tu namwambia hiyo tabia yake mimi siitaki, siipendi kama mzazi. Kwa nini asitulie? Kinachomhangaisha kitu gani? Umalaya huu umalaya mpaka hivi ningekuwa mimi nimefanya umalaya ungenikuta mpaka sasa hivi hapa umri huu. Umri huu ungenikuta niko hivi? Kwa nini usitulie? Wewe umalaya unakupa faida gani? Kwa nini usitulie mwanangu, kaacha kuhangaika hangaika na watu wazima? Watu wazima wenyewe huwajui wametokea wapi, chimbuko lao limetokea wapi?
Hasani, umemsikia mama?
We unaanza kuvamia vamia tu. Shauri yako.
Okay, bana mtazamaji, Hasani amemwomba mama yake msamaha bana. Yupo, lakini mama mtu ametoa maneno magumu mazito ya kumsihi aweze kutulia bana. Hasani, naomba utulie bana.
Mimi namwahidi mama yangu kuanzia leo ninapotoka hapa, kikweli nitakuwa ni kama amezaliwa upya kiukweli.
Mama Hasani mwanao amezaliwa upya bana.
Ndio nataka sasa ili nikamtafutie chuchu anyonye sasa za maziwa. Kama umezaliwa upya na uwe kweli mpya na mtoto mdogo, uanze maisha upya, acha kuhangaika.
Okay, asante kwa muda wako.
Kama ukihangaika tena nitakukumbusha kile kipigo nilichokupiga ukiwa mdogo.
Okay, asanteni.